Yatakayokusaidia imani uliyo nayo ilete matokeo bila kujali ni kubwa au ni ndogo kiasi gani.
Mambo mawili ya msingi kujua juu ya kipimo cha imani yako na matokeo unayoyapata. Jambo la kwanza, unaweza kuwa na imani kubwa sana au imani ndogo sana, lakini zote zisikupe matokeo. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Paulo ni mmoja wa watumishi ambao wanafahamika na ndani ya Biblia ni watumishi wenye shuhuda mzuri, ni watu waliokuwa na imani. Ukienda kwenye Wakorintho tuliyosoma,
anasema hivi:
na makusudi sipate kujivuna kulingana na wingi wa mafunuo niliyopewa,
nikapewa mwiba. Akasema hivi,
kwa kitu hicho nikamsihi Mungu mara tatu. Sio nikamuomba Mungu, nikamsihi Mungu. Kumsihi Mungu ni zaidi ya kumuomba. Sikiza Mungu alichomwambia,
wema wangu, neema yangu ya kutosha, maana wema wangu umekamilika katika udhaifu. Akasikiliza Paulo anachokisema, kwa hiyo basi nitajivunia udhaifu wangu.
Na kitu Paulo anataka kutuficha,
lile neno ujumbe wa shetani analitoa, anaanza kusema sasa nitajivunia udhaifu wangu.
Tafsiri yake ni Paulo pamoja na imani yake ile aliyokuwa nayo alikubali kuishi na ugonjwa wake.
Imani yake haikuleta matokeo. Hakwenda kwa Mungu amuombe kwamba neema yake itoshe. Alienda kwa Mungu kumuomba kwamba udhaifu wake umtoke, haukutoka.
Sasa sikilize, jambo la pili, unaweza ukawa na imani ndogo au imani kubwa, zote mbili
zikakupa majibu. Marko sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 25.
Mara baba yule mtoto akasema, naamini,
nisaidie kutokuamini kwangu.
Maana yake anamwambia Yesu, imani nilionayo kwa kweli inawezekana ikawa sio kitu. Imani ninayoiamini inawezekana kwa kweli sio kitu, lakini kwa hiyo hiyo nilionayo nisaidie kwenye hiyo hiyo.